With a solemn plea from the head of state. President William Ruto is asking for patience from you as his government embarks to fulfill the promises that were made on the campaign trail. Speaking on the final day of his 5-day development tour of the coast region, President Ruto equally assured coast residents that the Mombasa port wouldn't be privatized. President William Ruto, who was on the final stretch of his 5-day development tour of the coast region, graced an interdenominational thanksgiving prayer in Mombasa, where the issue of unfulfilled promises by the Ruto administration took center stage. Ruto, who took oath on September 13th, 2022, and ascended to power on the basis of what was called the plan, has been on the receiving end of a bulk of unfulfilled promises so far. On this day, the message of patience as the essence of growth echoed as Kenyans were urged to give the government time.
Shida kubwa tuliyo nayo Kenya, hatutaki kungoja. Tunataka kila kitu haraka haraka. Uoe leo upate mtoto leo. Ahadi zote aidha ni za Mungu au ni za serikali, ni rais aliweka, dawa yake ngoja.
Vile nimeahidi Wakenya, we are going to work together with all leaders. Leo tumekuwa na mkutano na governors wote na mabunge wote waliokuja, kwa sababu pia na sisi tunatafuta hiyo umoja, one accord, ndio tuweze kutimiza malengo ya taifa letu.
President Ruto equally adding his voice to the Dongo Kundu Special Economic Zone compensation process as he ordered for the revaluation of beneficiaries to ensure only genuine people are compensated. Ruto equally assuring that the Mombasa port will not be privatized.
Tumekubaliana hakuna port itabinafsishwa ama itafanywa kuwa private ya watu fulani. Hiyo tumekubaliana. Tunaelewana? Yale mpango ya zamani ya privatization na kubinafsisha port haitafanyika chini ya uongozi ya serikali mimi naongoza.
The president, who was last in the coast region in July this year, equally spoke about the steps taken to boost the education sector in the coast region.
Tulitoa nafasi kama 5,000 ya walimu kuajiriwa hapa Pwani, lakini nafasi hizo zote hatujazikamilisha kwa sababu tuko na shortage ya walimu hapa Pwani. Adhuhuri ya leo naenda kufungua chuo ya mafunzo ya walimu hapa Kwale. Tunataka walimu zaidi waje pale tuwafundishe ili waende wafundishe watoto wetu katika vijiji na mashule yetu kule mashinani.
The interdenominational service held at Mama Ngina Waterfront, Mombasa, saw various government leaders and members of the clergy converge. Later, the president wrapped up his tour with an inspection tour of various projects, including the Kinango Technical Training Institute. Elsewhere, Deputy President Rigathi Gachagua has dismissed allegations linking him to the